Naam, ni wasaa mwingine mzuri ambao tunakutana kuweza kuangazia habari za michezo ambazo zinaendelea kutokea, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha tu kwamba katika dimba la Ali Hassan Mwinyi jana ni kama mwiko umevunjwa, wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Tabora United katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao Tabora United tangu akiwa championship mpaka anapanda ligi alikuwa hajawahi kupoteza katika uwanja ule, iwe ligi kuu, lakini pia akiwa championship. Jana ameweza kuoga mvua ya mabao kutoka kwa mnyama Simba Sports Club. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa tuweze kuangazia ni wapi Tabora United waliteleza, lakini pia ni wapi wekundu wa Msimbazi Simba walifaulu na kuweza kugawa dozi nzito. Kwa sababu wanasema ni mnara wa 4G. Nipo naye Benito Misana hapa ambaye ni mchambuzi wangu wa masuala ya soka. Beni, jana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mvua ya magoli tukaweza kushuhudia Tabora United akiaibika, niseme hivyo.
Mm. Yeah. Ah, ni kweli aliaibika kwa sababu alikuwa uwanja wake nyumbani na kufunga goli nne watu hawakutegemea. Watu wengi walitegemea labda atafungwa goli mbili, goli moja fresh.
Kuna kufungwa na kufungwa goli 4 ni vitu viwili tofauti tofauti.
Alafu ya kuna kufungwa na yani kuna kufungwa na kufungwa kwa aibu, si umeona?
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ya rekodi yao Tabora United wamecheza mechi zao nyumbani mechi tatu, hajapoteza mechi hata moja uwanja wao nyumbani. KMC ndo alikuja akatoka sare, lakini Simba kaja ka mechi yake ya nne anacheza nyumbani, Simba ndo kaja kaondoka na alama zote tatu na kushinda magoli manne, si umeona? Kwa hiyo unaona ni fedhea ya
Tunasema ilikuwa Jumanne, magoli 4 ziliongezwa dakika 4. Watu wanasema hivyo mtaani wanatamba.
ya ni fedheha ambayo waliipata kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo kwa aina ya mchezo ulivyokuwa ni mchezo ambao nadhani Simba hawakutengeneza transition nyingi sana za mashambulizi, ila walitumia ama walinufaika na makosa ambayo yalikuwa yanatengenezwa na Tabora United. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Simba walinufaika nacho, kwa matumizi ya nafasi waliokuwa wanaipata walikuwa wanaitumia ipasavyo, kwamba kuna wakati walikuwa wanavizia Tabora United wanashangaa shangana mpira, wanachukua mpira na uzuri Simba na watu sahihi sana eneo lao la kushambulia na watu ambao wanaweza kukaa na mpira, mtu kama Chama, Saido, yes, wakawaadhibu. Kwa hiyo kwa Tabora United nadhani kitu ambacho kiliwaponza sana kuwa na makosa mengi na kutokuwa na utimamu wa mchezo. Yaani kwanza walikosa nidhamu ya mchezo, cha pili waliingia yani kama timu ambayo haifai, haina kocha wa viungo vya nini haina kocha wa viungo, haina fitness coach ambaye pengine alitakiwa kurejesha wachezaji, alitakiwa kuwarejesha wachezaji kwenye nini, kwenye utimamu wa mwili wakati wanajiandaa na mechi baada ya urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Tabora United walikuwa na fitness ya chini sana, lakini cha pili walikuwa na makosa mengi sana ambayo Simba walinufaika nayo kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Tazama mchezo ambao Simba alicheza na Mashujaa.
Labda tunaenda moja kwa moja na makosa gani makubwa ambayo yaliwaathiri na kuweza kupelekea kuruhusu magoli 4?
Yeah. Makosa cha kwanza walikuwa na makosa ya kiufundi, na lakini vile vile walikuwa na makosa ya kinidhamu ya maelekezo yaani walikosa nidhamu ya mchezo. Nidhamu ya mchezo kivipi? Unasikia ushawahi kuzungumza kwamba nidhamu ya mchezo inayozungumzwa ni kuheshimu mpango kazi ambao mnaingia nao kwenye nini, kwenye mechi, kwamba mechi siku zote unacheza kichwani, uwanjani unakwenda kutekeleza. Sasa kule uwanjani kunakwenda kutekeleza, umeheshimu kila ambacho umeanza nacho kwenye mazoezi ambacho mwalimu amekupa kwamba tunakwenda kucheza na Simba kacheze hiki, hicho ndio kitu ambacho Tabora United walikikosa. Simeona. Lakini kitu kingine cha pili ni issue ya kiufundi. Nadhani Kopunovic alijitahidi sana kuwarejesha wachezaji mchezoni, lakini ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana kila muda ulikuwa unaenda unasogea, unaona confidence ya wachezaji inafanyaje, inashuka, fitness ya wachezaji unaona kama amechoka, yani hata kukimbia inakuwa ni changamoto.
Wanapoteana wachezaji.
Tazama hata aina ya magoli ambayo alikuwa anafungwa ni magoli ambayo kwa timu ambayo ina fitness level ya juu huwezi ukaona unafunga magoli kama yale, lakini wao walikuwa unaona kuna mpira unapigwa pasi, mchezaji anakuja anatembea simple like that, umeona. Tazama hata goli la pili ambalo wanakwenda kufunga kwa set piece ya kona, shida ilianzia kwa golikipa, anatoa pasi kwa Elitio Luloisho yule ambaye ndio beki wakati, lakini yeye anatembea, yani hata kukimbia alivyoona Saido anakimbilia mpira na yani kimbia yake inaona ni changamoto. Kwa hiyo jana Tabora kwa kweli mimi binafsi mimi ndo ningekuwa labda ndo bosi wa Tabora United sasa hivi, mimi kwa kweli tungekulana kwenye posho, kwa sababu wakufanya kila sawa, kuna kufungwa, lakini kuna kufungwa ile unaona ni fedhea, yani unaona ni fedhea, alafu ni fedhea ambayo inaletwa na makosa ya nini yani makosa ambayo kweli unaona yanaonekana, unaona.
Naam.
Unajua kuna ile mtu unafungwa kweli unakubali tumefungwa. Kwa mfano kama Mashujaa, mechi ya Simba na Mashujaa, unaona kabisa timu inafungwa, lakini Imeonyesha kitu. Si umeona? Imeonyesha kitu. Tazama hata mechi ya Yanga juzi kwa tunazungumza, Dodoma Jiji wanafungwa, lakini unaona kabisa timu inacheza, inaonyesha kitu kwamba inafanyaje?
Naam.
Inacheza. Kwa hiyo jana Tabora United walikuwa yani na makosa mengi. Kifupi walikuwa yani ni performance yao ilikuwa very poor. Yani ilikuwa haifai kabisa kwa kwenye level za
Simba alikuwa na ubora kiasi gani na katika maeneo yapi ambayo yalipelekea pengine wao kuonekana kufanya vizuri zaidi na kupata na kujipatia ushindi wa magoli 4?
Simba walikuwa kama ambavyo awali nishaizungumza kwamba Simba walinufaika sana na mistake ambazo walikuwa wanazifanya Tabora United, kwamba wao walikuwa wanavizia juu, kwa sababu waliwastadi, nadhani Benchika aliwastadi kwamba hawa baada ya kuona wana makosa mengi, hawana accurate pass, yani pass ambazo ni sahihi, wakawa press Simba wakawa press Tabora United kuanzia juu, wakawa wanawafuata kule kule.
Naam.
Ndio maana ulikuwa unaona muda mwingi Tabora United wanacheza eneo lao, wakivuka kidogo katikati basi mpira unaenda. Lakini Tabora United na wenyewe kitu ambacho Simba walifanikiwa kuamudu ni kukosekana kwa partnership nzuri eneo la katikati.
Naam.
Alikuwa anacheza Daudi Athman, alikuwa anacheza Najim Ibn Musa, alikuwa Lambele yule Jerome, ndio alikuwa anacheza lile eneo la katikati.
Naam.
Lakini ulikuwa unaona yaani haijulishi wanacheza, yaani haijulikani wanacheza shape gani. Kwa hiyo Simba wakanufaika na kile kitu kwamba hawa tukiwa press kuanzia juu itakuwa ni bora sana. Ndio maana ulikuwa unaona Simba eneo la katikati ulikuwa umetawala. Sadio Kanouté alikuwa ana rotate namna ambavyo anajisikia. Bakari Sal ulikuwa unaona namna ambavyo ana rotate anavyojisikia. Kwa nini? Kwa sababu eneo la kati lilikuwa open kwa kila kwa Simba, kwa kila mchezaji ambaye angepata nafasi ya kucheza eneo la katikati alikuwa na uhuru wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa Simba wao walinufaika kwa makosa ambayo Tabora United walikuwa wanayafanya kwenye mchezo wa jana.
Magoli 4 yaliyofungwa na Simba, wachezaji wapya wawili wote wamefungwa na wametia kimiani bao.
Yeah.
Tunamzungumzia mtu kama Fred, lakini pia na Omar Pajobe
Yeah, Omar Pajobe.
aliweza kufunga goli moja. Aina ya magoli ambayo wameyafunga, tusifie aina ya mtu mwenyewe aliyefunga au ni udhaifu wa Tabora United pengine ndio umewafanya waweze kufunga, kwamba sifa tunampa nani aliyefunga au amekutana na safu ambayo ni dhaifu zaidi ndio maana akafunga.
Striker yote huwa anafunga kulingana na udhaifu wa mpinzani wake. Hamna striker ambaye huwa anachukua tu mpira na kimbia nao golini, hapana. Udhaifu tunaozungumza kwamba striker yote yule akiachwa nafasi, lengo lake ni kufunga, sio kurudisha back pass. Lengo lake ni kufunga. Kwa hiyo kwa kusema Pa Job jana kafunga sawa bao lake la pili, lakini kumsema nani Freddy Kouablan kwamba kafunga, yes, alistahili kufunga kwa sababu alipata nafasi ambayo ilimwezesha kufunga.
Fred.
Kitu ambacho tunapengine labda tukao watu wakizungumza mashabiki wa Simba ni sasa ile consistency kwamba ya kile ambacho amekifanya, je, kina mwendelezo kwamba kwenye mechi zijazo watakuwa wanasaidia Simba kufanyaje kufunga.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakisubiri tukione, kwa sababu ni wachezaji wapya na baadhi wachezaji ambao wamekuja lile eneo. Kuna mtu alitoka akiwa na magoli 7 akiwa ni anashika nafasi ya ngapi?
Naam.
Nafasi ya pili kwenye mbio za ufungaji ligi kuu soka Tanzania bara kwenye nusu ya msimu. Kwa hiyo wao wamekuja kuendelezea kila pale ambapo Jean Baleke aliishia. Je, wataendelea na consistency kwa kupata magoli zaidi kama ambavyo alifanya mtangulizi wao? Ndio swali la kuanza kujiuliza na wana Simba kuendelea kusubiri, je, kutakuwa na consistency ya hawa wachezaji kuendelea kuwa na performance nzuri au ilikuwa ni baya kama ulivyosema kwamba ilitokea wamepata zile nafasi ambazo ni clear chance wamezitumia, wamefaidisha timu na wenyewe wamefaidika.
Naam. Tukiwa tunamalizia, moja ya sababu ambayo kocha mkuu wa kikosi cha Nyuki Tabora United Goran Kuponovic aliweza wakati anaongea na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kutamatika, alisema kwamba katika vitu ambavyo vimesababisha yeye kupoteza mchezo huo ni kuwakosa baadhi ya nyota wawili akiwemo Paulini Kasindi pamoja na Banza ambao wamekuwa ni muhimili katika eneo la kati, hawapo kwenye kikosi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia sababu nyingine akataja sababu za uwanja kwamba majani yalikuwa marefu na pengine aliwaambia wayapunguze, hawakufanya vile. Kwa sababu walizozitoa zinaweza zikawa ni chanzo kweli mama, na pengine inawezekanaje tumezoea kuona malalamiko ya namna hii kuhusiana na viwanja na timu mgeni Beni.
Tukianza na issue ya viwanja, Kopunovic sio kocha wa kwanza kulalamika issue za viwanja. Umeona?
Kwamba kuna makocha wengi sana ambao sasa ambao wanatoka nje wamekuwa wakilalamika kuhusu issue za viwanja. Nadhani issue ya viwanja yes, inaweza kuwa changamoto kwake kwa sababu tunaamini ni kocha ambaye anapenda sana timu yake icheze chini, hakuna ile butua butua, ndio maana pasi zinakuwa
Hivi inawezekanaje mwenyeji unalalamikia uwanja wakati wewe ndio uwanja wako?
Yes, analalamika kwa sababu yeye ni mtu wa technical. Kwa hiyo anapokuwa anafanya mazoezi au anaenda kufanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na bahati mbaya Tabora mazoezi yao wafanyii uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, wanafanyia Tabora Boys, umeona? Hata mechi zao za kirafiki nyingi wanacheza Tabora Boys. Kwa hiyo ule uwanja wanakwenda kucheza au wanakwenda kuutumia pengine kwenye siku moja au siku mbili kabla ya nini? Kabla ya mechi, au pengine kwa mfano hii mechi ya juzi Tabora United wametoka Shinyanga siku tatu kabla ya mechi. No, siku mbili kabla ya mechi wamefikia Tabora Boys.
Okay. Naam.
Kwa hiyo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na wenyewe walikwenda kama wageni, pengine Kopunovic hakuenda uwanjani kuangalia aina ya nyasi zilizopo. Ni kweli nyasi zilikuwa hazileti ladha ya ule mpira wa chini ambao Tabora United tumeuzoea. Hata kwa upande wa Simba vile vile pengine Benchika au Matola ambaye alipata nafasi ya kuzungumza kwa upande wa technical bench ya Simba, Light asingekuwa amepata ushindi kwenye mchezo wa jana, na yeye angekuwa ni chanzo cha kulalamika nini kwenye issue ya uwanja. Kwa hiyo hata mimi naweza kaungana na Kopunovic kwa sababu pitch tuliona na ilikuwa ina dalili ya nyasi ambazo zimekuwa kubwa, lakini kukosa baadhi ya wachezaji, yes, anaweza na mimi nikamuelewa kwa sababu kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao wameingia.
Naam.
Jana nilikuwa tulimuuliza CEO wai kwa hawajatokea wale wachezaji, akasema mwalimu ameshindwa tu kuwatumia, lakini za ufuki news ambazo niko nazo wale wachezaji bado vibali vyao havijakamilika vya kucheza uwanjani. Kuna wachezaji takriban wawili walikuwepo wanafanya warm up na timu, lakini baada ya mechi kuanza wale wachezaji wakaondolewa kwenye benchi wakapelekwa ndani.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu taratibu zao za kutumika
Hazijakamilika.
hazijakamilika. Umeona? Kwa hiyo utaona ni uzembe ambao pengine Kopunovic anajaribu kutoa. Unajua Kopunovic ni mmoja kati ya makocha ambao nawaelewa sana. Yeye kwenye nyeusi anakuweka nyeusi, kwenye nyeupe anakuwekea nyeupe. Kuna kipindi alilalamika timu ina mipira mitatu, mpira ikanunuliwa.
Okay.
Kuna kipindi alilalamika kwamba kuna wachezaji kwamba wanawanyima sehemu ya kufanyia mazoezi timu kubwa na wanachia timu ya vijana, kikafanyika.
Naam.
Kwa hiyo anachokizungumza Kopunovic mimi nadhani nakiona kwa sababu nakiishi, nakiona ni cha uhakika. Mimi naungana na Kopunovic kupoteza pengine labda inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu huwezi ukatoa wachezaji wawili eneo la katikati ambao ni muhimili, alafu wale wachezaji from nowhere uliwaingia uliwaleta kwa ajili ya kuja kufanya kazi eneo la katikati kwa wakati mmoja wasitumike.
Kwa wakati mmoja.
Na bahati mbaya wachezaji almost wote wanne ambao wamesajiliwa hawajatumika kwenye kikosi. Kwa nini? Kwa sababu taratibu zao za vibali za kuishi nchini, sijui za kutumika kwenye ligi kuu bado hazijakamilika. Kwa hiyo kiufupi anachokilalamika Kopunovic bado kitaendelea kuwatafuna Tabora United kama hawatokifanyia marekebisho mapema.
Naam, tulikuwa tukiangazia mchezo ambao uliweza kutamatika hapo jana katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Tabora United katika dimba lile. Tumezungumza mengi nikiwa hapa na mchambuzi wangu Benito Misana. Mimi ni Karibu Mashaka, nikukumbushe kwamba endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, za kijamii, zote zinazoendelea kutokea ulimwenguni.